Ni siku ya Jumanne ya Julai 25, 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa habari za magazeti ambayo yametufikia kwa siku ya leo, tukiwa na magazeti mbalimbali yakiwemo magazeti ya michezo, magazeti ya udaku na hard news, na tutazitazama zile habari zote kubwa na ndogo ndogo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani mwa magazeti haya Tanzania. Karibuni sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na magazeti ya hard news, gazeti la Nipashe ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema wakati majeruhi akiwa ICU, sababu za mwandishi kumpiga risasi mkwe. Na habari hii tukitazama kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema chanzo cha mwandishi wa habari wa kujitegemea Elias Mhegera kumpiga risasi baba mkwe wake kanisani juzi ni hisia kuwa mzazi wa mwanamke huyo ndiye chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yao ya miaka 10 iliyopita. Chanzo cha kuaminika kimeeleza gazeti la Nipashe jana kuwa Mhegera ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi tangu juzi amekuwa katika mvutano na mke wake ambaye waliachana miaka 10 iliyopita. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ambazo tukizitazama zikiwa katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Lissu apelekwa Keko akitetewa na mawakili 18. Na habari hii pia tukiangalia inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imesema itatoa uamuzi wa ama kumpatia dhamana mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu au la kesho kutwa dhidi ya tuhuma za kumwita Rais John Magufuli kuwa mbaguzi. Lissu alikuwa na timu ya utetezi wa mawakili 18 akiwemo mkewe alifikishwa mahakamani hapo jana saa 5:05 asubuhi, huku viunga hivyo vikiwa na ulinzi mkali wa askari kanzu na wenye sare za jeshi la polisi. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari inasema Magufuli kuteua wapinzani, ni habari pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa pili, ambapo inasema Rais John Magufuli amesema ataendelea kuwateua wanachama wa vyama vya upinzani kwenye serikali yake ili wafanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Rais aliyesema hayo jana mkoani Tabora wakati akiwahutubia wananchi wa mkoa huo, ikiwa ni sehemu ya ziara yake kuzindua miradi ya barabara na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Ni habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe inasema deni la serikali MSD la shuka. Deni la serikali kwa bohari ya dawa MSD limebakia shilingi bilioni 47 baada ya kulipa shilingi bilioni 96 katika shilingi bilioni 143 ilizokuwa ikidaiwa. Kaimu mkurugenzi wa fedha na mipango wa MSD Sako Mwakalobo alieleza gazeti la Nipashe katika mahojiano maalum kuwa awali serikali ililipa shilingi bilioni 14.4 na mwaka huu zimetengwa shilingi bilioni 85. Alisema fedha hizo ni lazima zitalipwa ili kuipa MSD uwezo wa kununua dawa kutoka viwandani. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema Niyonzima Okwi kupikwa kivao, na ni habari ya michezo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 26 inasema mume mke wafariki kwenye ajali wakienda mazishini. Habari hii unaweza kuendelea pia kuisoma kwa kirefu zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake mbele limeandika haijawahi kutokea TRA yaidai Acacia shilingi trilioni 424 kukwepa kodi tangu mwaka 2000, lakini fedha hizo ni sawa na bajeti ya serikali ya miaka 13. Kila Mtanzania anaweza kupata shilingi milioni 7. Na habari hii tukiitazama kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema mamlaka ya mapato TRA imetaka kampuni ya Acacia kulipa zaidi ya shilingi trilioni 424 kutokana na ukwepaji kodi ulioufanya kuanzia mwaka 2000. Kwa kutumia bajeti ya sasa, fedha hizo ni sawa na bajeti ya Tanzania ya miaka 13. Deni hilo ambalo ni sawa na dola za Marekani bilioni 190 limetokana na hesabu zilizopigwa kwa kutumia taarifa iliyotolewa na kamati mbili zilizoundwa na Rais John Magufuli kuchunguza usafirishaji wa mchanga wa madini unaofanywa na kampuni hiyo kutoka migodi ya Bulyanhulu na Buzwagi. Taarifa iliyotolewa jana na kampuni hiyo imekataa kulipa deni hilo kwa maelezo kwamba haijapewa ripoti ya kamati zote Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Habari nyingine ambayo tunaitazama kupitia ukurasa wa pili inasema aliyemuita Kafulila tumbili aibuka da, ambapo inasema mjadala mkali wa sakata la uchotoaji fedha kutoka akaunti ya Tegeta Escrow uliosababisha aliyekuwa mwanasheria mkuu Jaji Frederick Werema kutumia msemo unaomtaja tumbili wakati akimjibu mbunge wa zamani wa Kigoma Kusini David Kafulila. Werema alijitokeza jana kufafanua kuhusu kauli yake, lakini mjadala huo wakati huo ulikuwa na matamko tofauti wakati joto bungeni lilipozidi likigawa wabunge hata viongozi wa serikali. Jana Werema alimwambia mwandishi wa gazeti la Mwananchi kuwa alisema neno hilo kama msemo wa Kiswahili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi inasema binti adaiwa kubakwa kunyongwa daa. Mwanafunzi mmoja shule ya Atlas amekutwa amekufa katika mazingira kutatanisha huku kukiwa na madai kuwa alibakwa na kisha kunyongwa. Mwili wa mwanafunzi huyo Nora Mariara mwenye umri wa miaka 11 alikuwa mtoto pekee kwa wazazi wake ulikutwa juzi jioni ukiwa umepiga magoti huku shingo yake ikining'inia kwenye kitanzi ambacho inadaiwa kuwa kiliandaliwa kwa ajili ya kumnyongea paka ambaye ni mdokozi. Tukio hilo limetokea siku mbili baada ya msemaji wa jeshi la polisi kamishna msaidizi ACP Barnaba Mwakalukwa kusema kwamba licha ya kuimarisha hali ya usalama nchini hivi sasa tatizo kubwa ni kuongezeka kwa matukio ya ubakaji na ulawiti. Na habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi zinasema CUF Lipumba ya watimua wabunge 8, madiwani 2. Habari unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia Umi awafungulia wataalamu tiba mbadala ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema JK asema kupeleka watu kutibiwa nje si siasa, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lakini pia mabango ya mchosha JPM ahidi kutewa upinzani ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema pacho loungana wahamishiwa Muhimbili. Pia kuna habari ya michezo inayosema na namba zinawahukumu. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Pia kwa siku ya leo tuna gazeti la Uhuru kweli daima, ambapo kupitia ukurasa kwa mbele habari kubwa inasema JPM asema waminya vigogo, asema viongozi watakaoshindwa kutatua kero kutumbuliwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lissu kusota Segerea saa 72 ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4. Na pia JP asema fanyeni kazi na kufuata maadili. Pia habari kubwa nyingine inasema Dr. Mahiga asema hatujaingilia uchaguzi mkuu Kenya. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira kwa siku leo kupitia ukurasa wa mbele imeandika Lissu afikishwa kotini, atetewa na mawakili 20, atinga mahakamani amevaa fulana iliyoandikwa ukuta, asomewa mashtaka ya uchochezi, mawakili wachuana vikali kwa hoja za kisheria, arudishwa rumande, hatima yake kesho kutwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema Tanzania Kenya zamaliza tofauti kibiashara, pia wabunge CUF wanaomtii Sefu wa mgomea Lipumba, Majaliwa ajitosa mgogoro wa ardhi Mbeya. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Man United waichapa Real Madrid kwa penalti zote. Ni habari hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu zaidi. Tuna gazeti la Mwelekeo kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika JPM Lowassa watia kiwewe vigogo Kenya. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema Lissu kichwa ngumu, ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 ambayo inasema andika historia kutetewa na mawakili 20. Tukiangalia habari nyingine inasema rungu la TRA la shuka Acacia ya wadai trilioni 400 za makinikia, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inayosema nitanyofua tu wapinzani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwelekeo. Kuna makala ambayo unaweza kuendelea kuisoma inayosema ukitaka kuwa taifa lolote duniani uwa elimu. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Pigo soka ya Zanzibar. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwelekeo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele imeandika Lissu shughuli atinga mahakamani na fulana ya ukuta anyimwa dhamana hadi Julai 27, vijana 6 Chadema watupwa selo. Habari hii ni kubwa kabisa ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Magufuli asema nitabomoa nyumba hata ya waziri, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lipumba na kituko kipya kafu ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia Tanzania Kenya waondoleana vikwazo ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kada CCM wasepa na daftari la wapiga kura, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema wale askari wajua uhamiaji. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jamhuri kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika IPTL moto, leseni yake imekwisha Julai 15, TANESCO yasitisha kununua umeme, lakini pia hatima yake iko EWURA TANESCO. Ni habari kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri. Tukizitazama habari nyingine zinasema wamiliki vituo vya mafuta walia na TRA, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 10. Lakini pia kuna habari inayosema mtetezi uhifadhi afungwa, habari hii inapatikana kupitia ukurasa 3. Wasusia siasa kisa ukosefu huduma, habari hii inapatikana kupitia ukurasa 12. Lakini pia mchoraji asiye na mikono, ni habari hiyo ya jamii ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa 18 wa gazeti hili la Jamhuri. Tunamalizia na gazeti la Tazama kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa kamili limeandika kafu ngangari kinoma ya dhibiti kila mbinu chafu ya Chadema, Sakaya tuma salamu nzito fainali 2020. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tazama. Ajenda za Chadema kuingia Ikulu zimenyauka, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia katika kurasa za ndani kuna habari inasema Sefu anapotoa tenda ya upinzani kwa mara ya tatu, lakini pia Rais Magufuli na Profesa Osoro Uyaore Huru, ni habari hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tazama. Tunaingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, ambapo nina gazeti la Uwazi peke yake. Gazeti hili kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi. Habari hizi zote zinapatikana kupitia kurasa za ndani, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uwazi pia kuna habari kama mnavyoziona, na habari hizi zote unaweza kuzipata kwa kununua nakala ya gazeti hili la Uwazi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti peke yake, ambapo gazeti hili kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema huku rasta kule rasta mnatokaje, tizi la kiberenge Mnigeria usipime. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Simba yazidi kunoga, majembe ya tua South. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Pia nyota Simba, Yanga watua Mtibwa ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Habari ya kimataifa ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti inasema Lacazette Sanchez wanabana, na ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema ni Mbappe na Sanchez basi, na habari hii kama mnavyoiona unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini kwa kutembelea pia ya kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Super.